Kuna tukio limetokea tarehe 16 mwezi wa 12 2022 majira ya saa 11 kamili katika kijiji kinaitwa Tamasenga, kata ya Pito, tarafa ya Itwelele, ambapo nyumba 44 zilienzuliwa kwa sababu ya mvua zinazoendelea kunyesha. Nyingine zilienzuliwa bati, lakini nyingine zilibomoka kabisa. Na hii baada ya kufuatilia tumegundua kwamba nyumba nyingi za kijiji kile zimejengwa bila kuwa na linta, lakini pia hawapandi miti kwa sababu miti inasaidia sana katika kuzuia upepo mkali wakati unavuma. Hivyo nimekutana na mwenyekiti wa kijiji kile, tumeongea naye, wanaendelea na juhudi za kuwasaidia wale waliopata madhara yale, lakini pia tumewapa elimu ya kujenga nyumba imara, kupanda miti kwa ajili ya mazingira yale yanaweza yakazuia upepo mkali. Jeshi la Polisi mkoa wa Rukwa linatoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Rukwa kuendelea kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu, na hasa kwa kipindi hiki ambacho tunaendelea kwenye sikukuu za Krismasi na mwaka mpya. Tunawashauri kuto kuacha nyumba zao bila ulinzi, kwa sababu kuna wakati watu wanaondoka nyumbani wote, hawaachi mtu nyumbani, wanakwenda kwenye makanisa usiku, kwenye starehe. Kwa hiyo ni ushauri wa jeshi la polisi kwamba wasiache nyumba zikiwa hazina ulinzi. Kuna kitu kinaitwa ulinzi jirani. Unaweza hata ukamwachia jirani yako ambaye hatoki akasaidia kukuwa na ulinzi pale. Lakini pia kuna tabia ya watoto wadogo kwenda kwenye kumbi za starehe. Na kwa Sumbawanga hapa naona kumbi zake ni ndogo sana, haziwezi zikachukua watoto wengi. Kwa hiyo wazazi waangalie sana swala la watoto wao kwenda kwenye nyumba za starehe, wasije wakapata madhara watakapokuwa wamejazana sana. Lakini pia wale wenye kumbi za starehe wahakikishe kwamba wanaoingia kwenye hizo kumbi ni idadi ambayo inalingana na vyumba ambavyo wamejenga. Peace. Mimi ninawatakia wananchi wote wa mkoa wa Rukwa sikukuu njema ya Christmas na mwaka mpya.